Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa Mbeya katika ukumbi ambao tukio zima la pambano la kimataifa litakalofanyika tarehe 20 siku ya Jumamosi. Bana, haya na kuonyesha namna gani maandalizi jinsi ambavyo yapo dakika za mwisho mwisho kuweka ukumbi tayari kabisa kwa ajili ya pambano la kimataifa ambalo linafanyika hapa siku ya Mbeya kwa mara ya kwanza kabisa. Naona kila kitu kimeshaenda fresh. Mashabiki na wadau wanaandaliwa sehemu nzuri kabisa. Kutakuwa na sehemu za VIP na sehemu za watu wa kawaida. Vile vile nimeweza kumuona bondia Fadhili Manjia akiwa na management yake, akiwa na mabondia wenzake, akiwa na timu nzima yake, wakipata msosi kidogo kupata msosi kidogo wa mchana tayari kwa ajili ya kujiandaa kusubiri muda wa fight siku hii ya leo. Naona yuko pale anapata vitu viwili vitatu, na wale pale pengine wawili pale ni mameneja wake ambao ni management yake HB Sadik Boxing Promotion, ndio hao kama unavyoona pale wako vizuri kabisa, wako tayari. Na wale wengine waliokaa pale na Fadhili Manjia kama unavyoona, kuna Stumai Muki, kuna Leila Macho, kuna wakina Kasim, umeona man, kuna wengi wako pale wamekaa, yani hiyo company yake nzima, timu nzima yake wako hapa kwa ajili ya kushuhudia pambano la kimataifa litakalochezwa siku hii ya leo ambalo litakuwa live kabisa kupitia Azam TV. Pambano hili linaitwa Ngumi Iliyonyooka. Hakikisha unaangalia ngumi iliyonyooka, ngumi iliyonyooka namna gani, jinsi gani ngumi zitakavyonyooka leo. Kuna watu watanyooshwa ili waweze kukaa katika mstari mzuri ulioeleweka kuelewa namna gani ngumi iliyonyooka. Bana, huyu ni mmoja wa wadau ambao watakaokuwa hapa ndani ya pambano la kimataifa. Nimemkuta hapa na ni mkazi wa Mbeya. Vile vile tunaweza kumuuliza mawili matatu namna gani, jinsi gani wamepokea pambano la kimataifa ndani ya mkoa wa Mbeya. Mambo vipi?
Poa poa brother.
Bana, mnaonaje pambano hili jinsi ilivyo?
Si kama watu wa Mbeya tumejiandaa, tunataka tuje tuliangalia hili pambano, tumejikusanya kwa wingi, tumetangaza huko mtaani kwamba wewe huko tumewashtua wana kwamba hapa kuna pambano kali sana, kuna Mobimba na wengine wakali wengi sana. Kwa hiyo tumejiandaa vilivyo, tutaka tuangalie mpambano mpaka mwisho, tuone nini kinaendelea. Tutaka tuwe majaji wenyewe, maana tumechoka kuangalia kwenye ma TV manini. Leo nataka tujionee sisi wenyewe hapa ndani ya City Pub.
Vizuri sana. Lakini unajisikiaje na mnajisikiaje kuona kwamba pambano kubwa na la kimataifa kama hii linachezwa ndani ya mkoa wa Mbeya?
Tunajisikia vizuri maana kwa umri wangu mimi sijawahi kuona likifanyika pambano kama hili kubwa ndani ya mkoa huu wa Mbeya toka nimeanza kukaa hapa, toka nimeanza kujitambua, na nimejisikia furaha sana kufanyikia maeneo ya City Pub, kufanyikia maeneo ya Mbeya nyumbani kwetu. Kwa hiyo tumejiandaa kuangalia kwa vibe nini na mambo mengine kama hayo nini.
Ukiwa kama mdau wa Mbeya na unawashauri nini mabondia wa mkoa wa Mbeya, na una ujumbe gani kwa wadau wa mchezo wa boxing ndani ya mkoa wa Mbeya kuendana na fight kubwa kama hii kufanyika ndani ya mkoa wa Mbeya?
Mimi ningependa tu wajitokeze kwa wingi, washiriki, maana wengi huwa wanaweza kufanya hayo mambo lakini wanaogopa kujitokeza kwenye mashindano kama hayo. Mimi ningependa tu wajitokeze kwa wingi, wajaribu bahati zao.
Kama unavyosikia wadau wamepokea vizuri sana fight hii ya leo, wako vizuri na wako tayari kuhakikisha kabisa kwamba unapata burudani iliyo bora zaidi. Bana, naamini kabisa promoter Sada amewapa upendeleo mkoa wa Mbeya kwa kufanya kitu adimu kabisa kama hiki ndani ya mkoa wa Mbeya. Nikiripoti kutoka hapa City Pub. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.